Na mtazamaji wangu, leo hii tukio ambalo limeweza kujiri huko mgodini ni tukio ambalo limeweza kuibua maswali mengi kutokana na unyanyasaji ambao idadi kubwa ya wachimba mgodi wameweza kukataa, jambo ambalo limeweza kulazimu maafisa wa polisi kusalimu amri. Ila kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza ni vema uweze kusubscribe, like, comment na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu.
Polisi wameshaona, wameshashindwa. Sasa hivi wanaomba msamaha kudade, wanaomba msamaha, wananyosha mikono juu. Na ujua msara wa wachimbaji wewe, nanyosha mikono juu, jamani, tunaomba mtusamehe. Wao wanakosea, unanyanyasaje mtu? Mtu asijitafutie riziki. Eti utanifanyaje sasa? Sinakimbia na mimi nakuwa nyani wa kurekodi.
Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama kipande hicho cha video, ndio uhalisia na ukweli uliokuwa ukijiri katika eneo hilo la wachimba mgodi. Kiini cha vita baina ya maafisa wa polisi na wachimba mgodi ni baada ya wachimba mgodi 10 kupigwa na maafisa wa polisi, jambo ambalo wachimba mgodi hawakuweza kulinyamazia kimya hata baada ya maafisa wa polisi kuongeza idadi kubwa ya maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria, kwani wachimba mgodi waliweza kutoa silaha nyundo walizokuwa wakitumia kubondea mawe kama silaha ambazo wangeweza kukabidhiana na maafisa wa polisi, jambo ambalo wengi hawakuweza kulitarajia. Ila baada ya maafisa wa polisi kuomba radhi kwa wachimba mgodi 10 walioweza kuwapiga hapo awali, kweli tumeweza kushuhudia hali tulivu, hali ambayo imeweza kusababisha mgogoro huo uliokuwa ukijiri kuanza kuwa tulivu na hata suluhisho kupatikana. Ila mtazamaji wangu, hii hapa sio dalili nzuri kamwe. Kama maafisa wa polisi walioweza kuvalia sare wataweza kupiga uchimba mgodi 10, kwani jamaa hao 10 ni watu ambao wanazidi kupata risk ili kupata kipato cha kukidhi mahitaji katika familia zao. Wengi ni jamaa ambao wako na familia ambazo zinazidi kuwategemea. Hivyo basi ni jambo la kuvunja moyo ifikiapo nafasi ama kipindi ambapo afisa polisi aliyeweza kuvalia sare anapaswa kuimarisha ulinzi kwa jamaa huyu, ataweza kumpiga na kumnyanyasa akiwa kazini, jambo ambalo limeweza kukataliwa na wachimba mgodi hao na kuonyesha picha ambayo wengi hawakuweza kuitarajia. Ila tufahamu kwamba dhumuni na sababu kuu ya kile ambacho kimeweza kufanywa na wachimba mgodi ni kutokana na swala nzima linalozidi kuonekana kuwanyanyasa ama wanamgodi hao wanazidi kunyanyasika kutokana na njia wanayozidi kupata kipato chao katika hali ya kipindi kigumu. Na mtazamaji wangu, pia ningependa tuweze kurudi nyuma kidogo. Juzi kati tuliweza kushuhudia baada ya maafisa wa polisi waliokuwa wameweza kuvalia sare walioweza kumpiga bodaboda huku wakidondosha mizigo aliyokuwa ameweza kuibeba katika bodaboda yake. Sote tuliweza kushuhudia maandamano ya haraka yaliyoweza kufanywa na bodaboda hao waliokuwa wakishuhudia tukio likijiri kwa mmoja wao, na sote tuliweza kuona maandamano ambayo hata serikali yenyewe haikutarajia. Ila leo hii tukio sawia na hilo linazidi kujirejelea, huku wachimba mgodi ambao ni wananchi wa kawaida hawakuweza kunyamazia kimya, kuzua vurugu na hata maandamano ambayo yameweza kusababisha maafisa wa polisi kukiri ya kwamba tukio la kupiga wachimba mgodi 10 ni kosa kubwa, na ndipo ambapo vurugu hizo zimeweza kutulia. Ila mtazamaji wangu, Jamhuri ya Tanzania haina sifa ya aina hiyo ama watu kuwa na tabia za aina hiyo. Ila ningependa ufahamu kwamba kutokana na hali ya gharama kubwa za maisha tunazozidi kuzishuhudia hivi sasa ndizo zinazozidi kusababisha kila mwananchi wa Jamhuri ya Tanzania kwa mbinu anayozidi kupata kipato chake lazima kiweze kuheshimiwa, kwani serikali hii iliyoko madarakani kwa hivi sasa bado haijaweza kuweka ajira, na sote tunafahamu kwamba ajira ni mojawapo ya jambo ambalo serikali iliweza kuahidi itaweza kuweka kwa idadi kubwa ya wananchi wa Jamhuri ya Tanzania ili waweze kupata pesa ama kipato cha kukidhi familia zao, ila hilo halijaweza kutokea. Vile vile, mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, uongozi ulioko madarakani hivi sasa, hasa chama cha CCM, kuna mgawanyiko unaozidi kuendelea kushuhudiwa. Hivyo basi, kuna baadhi ya mambo ambayo yakizidi kufanyika katika taifa, kiongozi kama Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi anazidi kujitokeza hadharani kutoa pongezi kwa wale wote wako tayari Jamhuri ya Tanzania kuwa na uongozi tofauti kabisa na ule unaozidi kuendeshwa hivi sasa na serikali ya CCM. Hii ina maana ya kwamba hivi sasa wachimba mgodi wakitetea jamaa wao 10 ambao wameweza kupigwa na maafisa wa polisi kwa kosa ambalo sio kosa bali ni swala la unyanyasaji tu, kupinga na kutokuwa tayari kwa matukio ya aina hiyo kujiendeleza. Hii inazidi kuthibitisha wazi kwamba hivi sasa mamilioni ya Watanzania wangependa kuwa na mabadiliko ama waweze kuona serikali iliyoko madarakani inazidi kupeana nafasi, baadhi ya mambo yanayozidi kuyapendekeza yaweze kutiliwa maanani ama kufanyiwa kazi. Na ndipo ambapo kwa swala nzima ambalo limeweza kutokea kwa wachimba mgodi leo hii, mtazamaji wangu, itakuwa ni habari mbaya kwake Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwani anaamini kwamba kwa jinsi ambavyo anazidi kuongoza Jamhuri ya Tanzania asingependa hivi sasa kuwe na matukio ya aina hiyo, matukio ambayo mwananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Tanzania ataweza kuona swala hili sio sahihi na ataweza kuwa tayari kulipinga ama kutoliruhusu liweze kufanyika ama kuendelea. Hii hapa inazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo kwa kweli idadi kubwa ya wananchi wa Jamhuri ya Tanzania wameweza kuchoka na aina ya uongozi wanazidi kuupata kutoka kwa serikali ya CCM. Ila kuna baadhi ya mambo ambayo wananchi wa Jamhuri ya Tanzania wanazidi kuyaangazia na hata kuwa na imani ya kwamba iwapo kutakuwa na kiongozi ambaye ataweza kuyafanikisha, watakuwa nyuma ya kiongozi huyo. Hivyo basi ndipo tunazidi kumshuhudia Mheshimiwa Nchimbi hivi sasa, siku baada ya siku, hayuko katika kundi ambalo linazidi kukataliwa na wananchi wa Jamhuri ya Tanzania, bali Mheshimiwa Nchimbi audience ama kongamano ambalo anazidi kulikuza kisiasa ni kongamano ambalo lipo tayari kwa ajili ya katiba mpya, kongamano ambalo lipo tayari kuruhusu vyombo vya habari kuangazia yale ambayo yanazidi kufanywa na serikali. Vile vile Mheshimiwa Nchimbi anazidi kupea nafasi yeyote yule aweze kupinga na kukosoa. Hivyo basi leo hii kwa tukio lililoweza kutokea huko mgodini, tumeshuhudia mamilioni ya Watanzania wakitoa maoni yao ya kwamba tukio lililoweza kufanywa na maafisa wa polisi waliokuwa wameweza kuvalia sare kupiga zaidi ya jamaa 10 huko mgodini ambao wapo katika mgodi huo ili kupata kipato cha kukidhi mahitaji yao sio jambo sahihi. Hivyo basi wengi wameweza kufurahishwa na hatua iliyoweza kufanyika na wanamgodi wote kwa ujumla kuonyesha upendo na kusimama na wenzao 10 ambao waliweza kupigwa, huku maafisa wa polisi wakilazimika kukiri wazi na kuweka hadharani kwamba waliloweza kulifanya ni swala la utumiaji wa nguvu kupita kiasi. Hivyo basi wameweza kuomba msamaha na kusamewa, ambapo wanamgodi wameweza kuvuna ushindi mkubwa kwa umoja na ukongamano wameweza kuonyesha. Je, mtazamaji wangu, wewe mtazamo wako ni upi? Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa uweze kusubscribe, like, comment na kushare video zetu kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.